Bwana, Bwana,
Umetamalaki dunia nzima, hakuna kama wewe. Dunia nzima, hakuna kama wewe.
Bwana, Bwana,
Umetamalaki, Bwana, umetamalaki dunia nzima, hakuna kama wewe. Dunia nzima, hakuna kama wewe.
Umetamalaki, Bwana, Bwana, umetamalaki dunia nzima yo, hakuna kama wewe. Dunia nzima yo, hakuna kama wewe. Bwana, Bwana.
Yesu, asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Hakika wewe ni Mungu wa kuheshimiwa milele. Hakika wewe ni Mungu wa kuheshimiwa milele. Tumeona vitu vingi vikiheshimiwa, lakini jina lako ni la kipekee, Bwana. Jina lako linaheshimiwa milele. Jina lako ni la kuabudiwa. Jina lako ni jina lenye uwezo na ushindi. Jina lako limejaa nguvu. Limejaa uwezo na mamlaka. Jina lako limejaa uponyaji. Jina lako limejaa faraja. Jina lako limejaa uweza. Baba, tunapolitamka jina lako, hakika tunaona Bwana mabadiliko kwenye maisha yetu. Tunapolitamka jina lako, tunaona mambo yakibadilika. Tunapolitamka jina lako, tunaona aibu zikifutwa. Tunapolitamka jina lako, tunaona fedha ikifutwa. Tunapolitamka jina lako, maadui wamenyamaza kimya. Tunapolitamka jina lako, vita maskini vinasambaratishwa. Baba, tunapolitamka
Omba na kwa mimi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Shukrani. Nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani. Nitaenda taratibu taratibu leo ili kusudi saa ingine unielewe. Saa ingine ninapofanya haraka haraka wengine wanakuwa hawanielewi vizuri. Leo kidogo nitaenda taratibu kama walimu wanavyofanya.
Amina.
Namuomba Roho Mtakatifu anisaidie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya shukrani. Shukrani ni nini? Shukrani ni nini? Shukrani inamaanisha kuyatambua matendo ya Mungu ambayo ameyafanya katika maisha yako. Shukrani ni nini? Ni kuyatambua matendo ya Mungu.
Shukurani ni kuyatambua matendo ya Mungu anayoyafanya kwenye maisha yako. Unapotambua matendo ya Mungu anayoyafanya kwenye maisha yako, hutanyamaza kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anaendelea kuyafanya ama kwa yale ambayo anaendelea kukutendea kwenye maisha yako. Mungu anapofanya kitu kwenye maisha yako, Mungu anapofanya jambo kwenye maisha yako, hauna budi ya kunyamaza na kumwambia Mungu na kushukuru kwa sababu umetenda. Mungu anapofanya kitu, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwa watoto, mpe Mungu shukrani. Unaweza ukasema shukrani ya mdomo kama hauna. Unaweza ukasema shukrani kwa kupanda sadaka. Ni kutambua faida ambayo Yesu amekutendea au analeta kwako. Shukrani ni kutambua faida ambayo Yesu anakutendea. Unapotambua faida ya Mungu kwenye maisha yako, hutanyamaza kumwambia Baba ninakushukuru. Unapoona faida ambayo Mungu amekutendea, iwe ni kwa watoto wanaposoma shuleni, hawajawahi kufeli hata siku moja. Unapotambua hiyo faida ya Mungu ambayo Mungu amewawezesha kufungua ufahamu watoto mpaka wakaendelea mpaka chuo kikuu, mpaka wakamaliza, mpaka wakapata kazi, huna budi ya kumwambia Mungu ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unapotambua thamani ya Mungu, unapotambua faida ya Mungu kwenye kila kitu kinachoingia kwenye maisha yako, ambacho amefanya, maana si kwa akili zako wala kwa ufahamu wako, bali ni kwa nguvu za Mungu wetu aliye hai. Na Mungu hatanyamaza siku zote za maisha yako, ataendelea kujitukuza, ataendelea kufanya tena na tena, hatageuza kisongo chake kuangalia eneo lingine. Hata wakati unapopita, hata wakati unapoendelea na safari kwenye hiyo biashara, Mungu hatanyamaza na ukomo hautakuja kutokea, kwa sababu step by step, hatua moja baada ya nyingine, unamtukuza Mungu kwa kile ambacho amekiachilia. Maana anasema yeye ni Mungu aletaye faida. Katika hiyo faida yao ambayo Mungu anaiachilia, lazima mpe Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Jambo la tatu, shukrani ni kumpa Mungu utukufu kwa kile alichokufanyia. Shukrani ni kumpa Mungu utukufu kwa kile ambacho amekufanyia. Shukrani ni kumpa Mungu utukufu kwa kile ambacho amekufanyia.
Nilitangaze jina lako.
Nilitangaze jina lako.
Yesu, Yesu.
Rafiki wa karibu, mpenzi.
Sasa, kuanzia sasa nafungua lango langu